Eyo, mambo vipi na welcome to VOTENT. Na ukianza kuzungumzia story ambazo zimemake headlines, huwezi kuiacha story ya kwake mwanadada Appy, ambaye Appy kwenye ukurasa wake wa Instagram, tukimaanisha kwamba Insta story, siku za hivi karibuni ameachia ujumbe unaosomeka kwamba akiwatagi S2Kizzy na Juma Jux, akiandika kwamba hope this find you well, nimekuwa disappointed sana kuwa discredited, sauti yangu imetumika bila proper explanation, sijui ni udogo wangu, akiweka alama ya kuuliza, ila kama msanii wa kike ninayepambana katika industry hii yenye uhaba wa wasanii wa kike, kulikuwa na umuhimu wa kuwa na credit kwa mchango wa sauti. Tunajua kwamba siku za hivi karibuni msanii Juma Jux ameachia ngoma yake mpya aliyomshirikisha msanii kutoka nchini Ghana Stonebwoy, na tayari ngoma hiyo inafanya vizuri, na ukisikiliza pale mwanzoni kwenye verse ya kwanza kuna sauti ya mwanadada Appy ambayo inasikika, lakini ukiangalia kwenye featuring hatuoni jina la Appy likiapia pale, au hatujaona jina la Appy likiapia pale. Kwa hiyo hiki kitu kimemuumiza sana Appy TZ na kwenda kutype kwenye Insta story yake na kuandika kwamba anaumizwa kuwa discredited kwenye ngoma hiyo ambayo mpaka sasa hivi bado inafanya poa duniani. Lakini pia alipokuwa akifanya mahojiano na kituo kimojawapo cha redio alidai kwamba management yake tayari inashughulikia swala hilo, kwa hiyo yeye hawezi kutoa ufafanuzi zaidi ya huo aliotoa kwenye Insta story yake. Waona maoni gani kuhusu swala hili? Ni kusihi tu kwamba endelea kufuatilia VOTENT na VOT Media kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Call me Meana Official. Bye bye.